Mambo vipi guys, na leo nataka nizungumzie, nianze kwa kukuuliza wewe mtazamaji unayetazama hii video kwamba msongo wa mawazo ni nini au what is stress? Au ukiweza kupata jibu lako hapo, nafikiri unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini, alafu tuendelee kikubwa ambacho nataka nikizungumzie. Na stress, labda niseme hivi kwamba labda stress au msongo wa mawazo ni hali ya mtu mwenyewe kujikataa na kuanza kufanya vitu ambavyo anahisi kama labda vinaweza vikamsaidia. Kwa mfano, mtu anajiona kama yeye sio, yani hana thamani, hawezi kufanya chochote na kujikataa kwa namna hiyo, kwamba hawezi lolote, hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kufanya chochote ambacho kinaweza kikamfanya move on na kitu ambacho kimemtokea. Na hii inatokana sana na kitu ambacho kinaumiza sana watu kusababisha msongo wa mawazo. Kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vinasababisha, lakini pia swala la mapenzi, naweza nikasema hilo jambo limekuwa likichukua nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Vitu vingi ambavyo vinaweza kumletea mwanadamu stress inaweza ikawa kwenye mahusiano, yani kukosa ule upendo, kukosa ile furaha ya ule muda ya mtu ambaye anamhitaji awe naye, anamfanyia tatizo, anamfanyia kosa, au anaweza kumfanyia lolote, alafu hiyo sasa ya hicho ndo kinachomfanya mtu aanze kujikataa binafsi kwamba nimeweza kufanya hili jambo, kufanya namna hii, alafu yeye anajikataa tu kutokana na hiyo kitu ambacho inakuwa imetokea kwa wakati huo. Sasa labda naweza nikakuuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu au kina, yani tuseme ile source ya stress, yani inatoka wapi au mawazo yanatoka wapi? Kufikiria kule kwamba hili jambo linaweza mpaka kwanza kukuumiza, inatoka wapi? Sasa inaweza ikawa vitu ndo kama nilivyozungumzia kwamba sasa chanzo inaweza ikawa ile labda mawazo ya mtu mwenyewe kwamba inatoka wapi? Yani ile thought ya kitu, yani mawazo ya kitu husika yanatoka wapi, mtazamaji? Na sijui kama unanielewa vizuri ninachouliza. Yani thoughts, mawazo au wazo la mtu ambalo linampelekea mpaka aanze kujikataa na kujichukia au kumletea stress au msongo wa mawazo, inatoka wapi? Ipo sehemu gani katika mwili wa mwanadamu? Jibu kamili naweza nikasema hakuna sehemu inayotoka, ila tu kuna visababishi ambavyo vinasababisha mtu aweze kufikiria, na hivi vitu vingine vinasababishwa kwa sababu mtu anakuwa anashikilia jambo kwa muda mrefu, hawezi kuliacha kwamba oh, imetokea hivi basi niendelee nifanye hivi. Na hii yote ni kwa sababu watu wengine hawatafuti solution ya jambo. Right, tungekuwa tunatafuta solution ya jambo, basi hata ya stress yasingekuwa yanatokea. Mfano mkubwa wa stress ambapo mpaka mtu anapata msongo wa mawazo labda ni jambo, kwa mfano labda umeachwa na mpenzi wako. Okay, ukishaachwa nini kinatakiwa kifanyike? Ukishaachwa basi kubaliana na matokeo, endelea kumove on, kwamba kutafuta solution. Kama solution ni kutafuta mpenzi wako, mpenzi mwingine, basi tafuta uone kama utaendelea na stress. Hautaendelea nayo. Lakini kama unafikiria kwa nini imekuwa hivi, yani ukianza kutengeneza zile kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini imekuwa hivi, yani huyu kanifanyia hiki, huyu kanifanyia jambo hili, sasa hapo ndo unazidi kutengeneza msongo wa mawazo, kwa sababu hutafuti jawabu au jibu la kuleta matokeo chanya ya kila ambacho kimetokea. Right, ungekuwa unafikiria hayo mawazo, okay, mimi nimeachwa au mimi nimefiwa au mimi nimetokea jambo fulani au mimi nimekatwa mkono, mimi nimekatwa mguu. Okay, solution kama imetokea hili jambo nifanyeje? Kama nimekatwa mguu mmoja, basi natakiwa nitafute mguu wa bandia niendelee na shughuli zangu. Lakini usiwe ni mtu wa kutengeneza mawazo yale kwamba kwani nimekuwa hivi, kwani nimekuwa haya, kwani nimekuwa vile. Na hii nitakwenda kukutolea mifano ya mastaa ambao wengine wao wamekumbana na hivyo vitu. Mfano mkubwa ambao upo sasa hivi, inasemekana kabisa kwamba Tanasha ambaye baada ya break up na Diamond Platnumz, msanii kutoka nchini Tanzania, sasa hivi Tanasha amekuwa mlevi na mtu ambaye haeleweki kupindukia huko nchini kwao Kenya. Na kinachosababisha ni yale mawazo, yani mimi wa kunifanyia hili jambo, mimi nimefanyiwa hiki, mbona mimi sikumfanyia hivi? Sasa hayo mimi kwa nini nilikuwa hivi, sikuwa vile? Hayo ndo anaweza kumsababisha mtu anaweza kaingia kwenye stress na msongo wa mawazo, kwa sababu hatafuti jawabu.
Right, angekuwa anatafuta jawabu. Mimi nimeachika, sawa, nimeachwa, au mimi nimemwacha fulani, sawa, nampenda lakini nimeachika hivyo. Sasa hayo maswali, okay, nimepata hivi, basi ili kuepukana na hili tatizo basi nifanyeje? Niingie kufanya hili. Sasa wengine anaenda kutafuta jawabu ambalo linakuwa linawatesa. Mfano huyu ambaye kwa sasa hivi ambaye ni mpenzi wake, alikuwa mpenzi wake Diamond Platnumz, sasa hivi imebaki mzazi, hatujui kinachoendelea au atarudiana tena, ila kwa sasa hivi imebaki kama story, ni mzazi mwenzangu na vitu vingine kama hivyo. Tanasha Donna inasemekana amekuwa ni mlevi mzuri sana wa pombe baada tu ya kuachwa na aliyekuwa mpenzi wake au baba mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Inasemekana akienda club hataki kuongea na mashabiki zake. Ikumbukwe tu kwamba yule ni msanii na ni mwimbaji wa muziki, na huenda kinachomuumiza kichwa ni kwamba mimi niliacha kutangaza kwenye radio ambapo nilikuwa napata mshahara, mimi niliacha kufanya shughuli zangu fulani hivi, nikakae na msanii, nikakae na mpenzi ambaye nampenda, anasema anaenda kufunga ndoa na mimi, na amekubali kwenda huko. Sasa kukubali kwenda huko, alafu matokeo yake ni kwamba hauwezi, ameachwa. Sasa yale anafikiria mipango alikuwa amepanga nayo, amepanga naye mikakati, maandalizi ya vitu vyote, alafu mwisho wa siku amebaki peke yake kama peke yake. Na hicho kitu kinasumbua watu wengi sana, ni kwa sababu hawakubaliani na yale matokeo ya jambo lililotokea, na wengi wao wanabaki na kwa nini imekuwa hivi, kwa nini ilitokea hivi, kwa nini mimi, sijui. Anakuwa na maswali mengi ambapo bado hatafuti jawabu. Right, ingekuwa anafikiria okay, imetokea hivi, solution yake ya hili jambo ya kuachwa ni nini? Solution ni tafuta mtu mwingine ambaye atamreplace mtu fulani. Kama utaweza kufanya hivyo, sidhani kama utaishi kwa msongo wa mawazo. Na ndio maana wengine wanakuambia huyu mtu ni kicheche, ni mtu ambaye haeleweki, ni mtu malaya. Malaya yeye akiachwa anakuambia okay fine, nenda kukutana na mtu mwingine ambaye niko naye sehemu fulani. Na hiyo ndo solution yake. Na huyo mtu kimkuta kama na msongo wa mawazo sijui, na haitatokea hata siku moja. Lakini kwa yule mtu ambaye hana kitu kingine kutafuta solution, yeye anabaki tu na fulani kichwani, kwa nini imekuwa hivi, ndio inakuwa inampelekea mpaka mtu kukata tamaa, kujikataa yeye, kwanza kufanya matukio ya ajabu, ndio hiyo kuingia kwenye ulevi. Na mwingine anaona kumbe ni wanaume wako hivi au wanawake wako hivi, anajikuta anaanza kufanya mambo ya ajabu ambayo mtu mwingine kufanya anafikiria hivi kweli, kwa nini anafanya kitu kama hiki? Kwa hiyo vitu kama hivyo, mtazamaji, vinachangia sana mtu kumdidimiza akili na kumfunga, na hapo ibilisi anatumia nguvu yake sasa kwamba wewe huwezi lolote, hebu kunywa tu pombe, hebu nenda kakufanya hii, kafanya ngono zembe. Sasa baada ya hapo kinachotokea mtazamaji ni wewe mwenyewe kujikuta unaingia katika makundi mabovu na kufanya vitu vya ajabu sana. Basi kikubwa, tafuta solution. Fikiria solution ni nini ya jambo lililokukuta. Umekutwa na jambo au umepatwa na jambo, basi fikiria jinsi ya kulitatua hilo tatizo ulilonalo. Unafikiria, okay, mimi nimeachwa, nimefanyiwa hivi, nifanye nini ili niepukane na hili swala? Nifanye nini ili kupata tiba ya hili jambo? Wengi hatutafutagi tiba, zaidi tunaanza kutengeneza kichwani, kwa nini? Oh, babangu angenifanyia hivi, mimi nisingekuwa hivi. Sasa hajafanya, unatakiwa ufanyeje sasa? Ndio babako angefanya hivi kweli ungekuwa vile, lakini sasa hajafanya. Au mtu fulani au mpenzi wako angefanya hivi ungekuwa vile, hajafanya. Unatakiwa ufanye nini sasa? Think about that. Think the solution, how you gonna do, how you gonna go away from that situation that you have. Ni namna gani utakuwa mbali, utakimbia hiyo tatizo ulilonalo, ni namna gani unatakiwa ulikwepe uweze kumove na kuendelea mbele. Lakini sisi wengi tunakaa na maswali kichwani, oh, mimi kwa nini? Oh, labda kwa sababu hii. No, okay, imekuwa hivyo. Sasa unatakiwa ufanyeje ili kuepukana na hilo swala? Mtazamaji, kama una lolote Una maoni yako kutokana na hiki kitu ambacho tumekizungumzia hapa, basi toa maoni yako ili tuende sawa. Na kuna mtu mwingine anaweza asinielewe kwamba kwa nini labda umeongelea hiki kitu. Nimeongea hiki kitu ni kwa sababu watu wengi tumezungukwa na tabia za kwa nini kichwani, kwa nini nyingi, badala ya kufikiria ni namna gani ni ukwepe au niepukane na hili swala, ili jambo lililonikuta. Nikukumbushe tu kwamba kupitia hapo utajifunza mengi, utaelimika mengi, utajua mengi ambayo mengine hata hauyajui. Kupitia hapa hapa Siri za Bongo, ulikuwa na mimi Msadati. Nikukumbushe kusubscribe pia na kuingia katika chama chetu au katika jamii yetu au katika kijiji chetu au katika familia ya Siri za Bongo, yani subscribe, lakini pia utazame video zingine nyingi ambazo zimewekwa hapo nyuma. Nikuage kwa kusema asante sana, asante, asante, bye bye.